Ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Tangu lini ukaanza kufunga mlango?
Utakuwa umejifunga.
Jua linapozama usiku naingia, cheki navyokutazama mpaka huruma na
Mimi nakwambia kitu. Na mambo yetu yaishi huku huku.
Unafikiri sijaona wakati mnabusiana pale getini? Nafikiri sijaona. Mimi kipofu. Mama mia Santa Maria Felicita.
Yule shemeji yangu ndio.
Na najua.
Kwa hiyo kama mliona pale nje nilipotezea kama kawaida. Yaani siri yako unabaki kwa siri yako, ya kwangu mimi na wewe. Kwa hiyo unataka mimi nikuoe mke wa pili?
Nataka kuwa mke wa pili.
Mimi unaniuzi hiyo tabia yako kwa sababu sijawahi kufanya hivyo hata siku moja. Alafu pili, mimi nimekuambia niko kikazi. Kwa sababu unaponipigia simu namna hii unakuwa watu wengine wanashindwa kunielewa hapa nilikuwa nao. Sawa? Nitakupigia mimi simu. Haya, okay. Kazi.
Lakini hiyo simu, lakini mbona unakuwa hivyo?
Wewe. Ah, leo umenipata. Haya. Halo, halo. Mke wangu nisikilize. Na okay. Nakuja, niko njiani. Niko kwenye gari nakuja. Nakuja, niko njiani, niamini niko njiani na drive mke wangu. Naomba nisamehe, nakuja, niko njiani. Nisikilize, nani? Naomba nikuache nitakufuata asubuhi. Sawa. Naomba nielewe ninachokwambia. Kwa sababu nimekusikiliza kila kitu na nimekuelewa. Na mpaka dakika hii nimekuwa niko na wewe, nilipanga tuwe wote mpaka asubuhi. Lakini ngumu kwa upande wangu. Nadhani mwenyewe unajua. Nisamehe mzee. Sawa? Naomba niende, then asubuhi mimi nitakupitia. Usitoke kabla mimi sijakufuata, sawa? Okay.
Carlos.
Ndio kuona kwa mbali kule nikajua labda huyo Obama huyu.
Eh.
Vipi lakini?
Aha, niambie.
Bana fresh.
Mm.
Hao nimewacha ukumbini wanaangalia angalia tamthilia zao.
Okay.
Sasa issue kubwa niliyokuitia hapa ni ile tulizungumza kuhusu Cleopatra.
Yeah. Okay.
Sawa bwana.
Mm.
Sasa nimeongea naye yule msichana,
Yeah.
lakini sasa yule mtoto wa Kichaga ni mkorofi,
Mhm.
anielewi. Anasema sikiliza Carlos, nimekuvumilia, si unajua ongeaje hivi, nimekuvumilia miaka 5, nimekusubiria ya Mungu, sijakutana na mwanaume hata mmoja.
Nimekuvumilia muda mrefu.
Kalikuta anataka kucheka, lakini ukimwangalia anamuonea huruma.
Yeah.
Anambia ahadi yetu sasa ni lazima itimie.
Mm.
Ahadi yetu lazima itimie.
Lazima itimie.
Nimekataa kila aina mwanaume kwa ajili yako, afu leo wewe unakuja unaoa, sikuelewi. Usiponioa mke wa pili nakuja kuvunja ndoa yako. Kama vipi tuko sote? Nilishika kichwa hivi. Nataka ushauri mzuri kutoka kwako. Mimi nitaoa vipi mke wa pili ikiwa nampenda mke wangu na mke wangu akijua, unadhani atanielewa katika hilo?
Sasa mimi kwa kifupi Carlos, labda tujaribu kuliangalia hili swala kwa undani zaidi. Sawa Carlos, wewe rafiki yangu, yule mwanamke unaye muda mrefu sana.
Tatizo la Cleopatra, ubabe, ukorofi.
Sasa Carlos, hebu angalia kwanza hatua alizofikia, anaweza akafanya makosa yote.
Amesema anaweza akaharibu ndoa au lolote na aliyo kwake, nikashajitolea chochote kile.
Sawa. Sasa wewe kama mwanaume inabidi utumie akili ya ziada. Umeelewa jinsi gani ya kuliweka sawa hili swala na ukaishi vizuri tu. Haya mambo mengine mbona matatizo mengine madogo Carlos, na mimi nakuamini.
Unajua Abduli, unajua ina maana unanishauri kwamba nimuoe mke wa pili.
Inaswihi mpaka ukamwambia mke wako, Carlos, sikiliza kwanza.
Naanzaje kumwambia mke wangu?
Sawa? Yule mwanamke kimjini mjini tu unatafuta namna ya kumuoa yule pale, au unaenda unampangia nyumba sehemu, anakaa anatulia, hapa nyumbani anatulia kimya. Pale Carlos unakwenda unatulia, unapiga mechi zako za ugenini taratibu. Au unashindikana nini?
Sawa, unajua nikwambie kitu kimoja, nimetoka naye mbali, sikatai. Na ni msichana ambaye namfahamu kiundani. Hata yeye pia ananifahamu mimi. Na ni kweli nilimwahidi. Na inavyoonekana ahadi yeye ameichukulia ile kisawasawa. Mimi nimevunja ahadi.
Ndio, lazima afanye hivyo.
Lakini sasa najiumiza kichwa. Sasa it's okay.
Kama unataka kwenda kule muda mwingine mapongezi, unazua hata safari tu. Mi nipo rafiki yako hapa bwana Abduli, hivi na hivi, unakwenda unatulia naye, mbona utaepusha ugomvi? Au wewe unaona sawa hivi mnapokuwa mnakorofishana korofishana?
Kweli maana yule naye anaweza akakuua kweli, mchaga yule na hasira.
Atakuwa kwa yule
Alafu haogopi bwana.
Mchaga yule umesema.
Anifanyie hivi. Nikamwona unanitishia kuniua. Unanitishia kuniua.
Sasa ukafanya wewe ukafanyaje?
Sasa sitaki sasa. Akamwambia, kama hutaki sawa.
Kwa ukajifanya wewe staki.
Akasema Kajitia kiubabe ubabe pale kiroho, nikamwangalia nikasema ana haki zake, hii yote kunitisha tisha.
I say.
Hawezi kuniua mimi yule. Anaanzia wapi? Ila bana mimi nilikutia ndio hilo.
Lakini cha msingi ni hivyo.
Basi it's okay, ngoja nikae. Nilifanyie kazi. Haina shida, it's okay. Naweza nikafanya hivyo, lakini ninachoogopa mimi, huyu mtoto huyu akija akijua ana majini sijui ya Kipemba yale ya kinamna hiyo, yakipanda anabadilika rangi.
Utaenda kumwambia wewe. Unakwenda kumwambia Carlos, unakwenda kumwambia wewe.
Sasa kumwambia, najua kisheria wanasema ukiwa unataka kuwa mke wa pili lazima umwambie mke wako.
Hizo sheria za hivyo zipo. Sawa, lakini kikubwa zaidi nataka mimi kama rafiki yako, napenda wewe utulize, yani hali ikae shwari.
Babu, mimi naona nisiharibu, wacha nifikirie hilo, nitakupa jibu kesho, kesho kutwa nione nafanya nini.
Lifikirie hilo swala, liwekee uzito. Cha msingi hapa kumtafutia sehemu.
Ila naomba liwe kwetu tu hili.
Mimi na wewe tumefanya ishu ngapi?
Sawa bwana. Haya mambo ya mjini tu tunayafanya haya, lakini bana naomba tulio la kwetu
Mimi na wewe tumefanya ishu ngapi? Nasema hivi, mimi na wewe tumefanya ishu ngapi?
nyingi sana.
Zimetembea?
Ila naye mwanangu, fanya mpango uoe. Fanya mpango uoe.
Wewe weka kwanza mambo vizuri ya kwako.
Kwa sababu kama mimi tayari ndugu yangu, wewe unangoja nini?
Umeona?
Sasa hebu niambie sasa, napiga tena cha pili hicho.
Weka na ngoma ugenini hiyo hapo. Tunakuwa tunapiga mechi za ugenini.
Bado wasalimia hata kidogo na
Bwana mimi acha nipite bwana.
Mama, kwa sasa hivi unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Na zile dawa mwanangu, kweli zinanisaidia.
Kwa tatizo ni nini?
Unajua tena mapresha, sijui vichwa, macho, utu uzima, vigonjwa vigonjwa kibao.
Utu uzima huo.
Vipi nilivyoacha na nyie hapa angalau
Mama, sijui nashindwa nikwambieje. Ndoa tu mwenzangu. Mwanao mkorofi mama.
Jamani, mzoee mme wako.
Basi tu mwenzangu. Nampenda sasa mamangu, nitafanyaje mimi?
Basi ndo hivyo, mzoee mme wako eh?
Ila mama kaa naye uongee. Unajua ni mkorofi sana. Yaani muda mwingine kaa kuangalia na nini sijui ndio mpira.
Mama, mpaka utapiga kelele utachoka. Mama, au hiyo sio ndoa sasa mwenzangu.
Hamna mwanangu, mzoee tu, anakupenda sana mume wako, mzoee.
Tunakomoana. Mama, najua utamtetea tu mwanao. Hilo najua.
Na tamthilia sijui imeishiaje.
Usiniambie unafuatilia Family Secrets.
Naifuatilia.
Huyo Diana huyo, kiboko.
Diana huyo kaniambukiza vizuri, tamthilia nzuri.
Kakuambukiza. Sasa ukitaka ugombane na Diana toa tamthilia kiwepo. Sasa kakuambukiza na wewe.
Sana sana naipenda.
Itabidi na mimi nianze kuifuatilia, inaonekana nzuri sana.
Ifuatilie mwanangu, nzuri. Wanavyocheza mle ndani. Yaani ni maisha yale yale ya kila siku.
Haya, mimi nitaifuatilia tu mama yangu.
Eti mwanangu, mama yako yuko wapi? Maana sijamuona, sijamsikia.
Mama, yani mimi sijui nikwambieje. Mimi naomba tu nilinyamazie kimya. Naomba tu ninyamaze mama yangu, samahani lakini maana ni story ndefu.
Kwa hiyo unashindwa hata kunihadisia hiyo story mwanangu?
Yaani mama yangu hata sielewi ni kuanzie wapi ni kuishie wapi. Mama mengi hata siyajui kwanza. Nikikwambia labda nitakwambia tu kidogo, lakini hata hivyo siwezi kukwambia sasa hivi kwa sababu haina mwendelezo. Umeona?
Alafu inaelekea babako alikudekeza alipokuwa mdogo wewe.
We! Wewe unaona tu ulivyoumia kidogo, sijui kichwa kinauma kwa kwa daktari. Mimi kidondoka kidogo tu daktari kaishaita kuikiwa drip.
Babako ana upendo sana. Yaani ana upendo hadi raha.
Yeah. Ndio maana mimi nampenda sana baba yangu basi tu. Ehe, mama, umeongea umenikumbusha. Baba Kitito yuko wapi? Baba mkwe?
Huyu. Unataka umjue baba mkwe?
Mama, si unakuja unagongana naye njiani unaanza kumtukana kumbe baba mkwe wako.
Mwanangu, we yaache tu. Maana ni mambo makubwa.
Nini tena mama?
Yaache tu, iko siku mwanangu nitakuhadisia tu kwa wawili yetu.
Au unanifanyia kusudi mama kwa sababu nimekataa kukwambia.
Usiwe na wasiwasi. Amna, amna, amna. Wala usijali. Yaache kama yalivyo.
Kweli? Utaniambia lini?
Siku yote nitakwambia.
Basi kesho.
Hilo.
Mama, kweli mimi naongea ukweli. Nataka nimjue baba mkwe wangu.
Utamjua una wasiwasi gani? Wewe yaache kama yalivyo.
Hata wewe ukitaka kuja niambie nimpikie vipochopocho. Akifika yeye kweli hapa. Mwanangu kaoa.
Haki ya Mungu.
Nikusaidie? Nimeshamaliza kuosha vyombo hapa.
Naona tusivikatikati hata vingi. Vitatosha hivi.
Ni wewe mamangu, niambie tu kama vinatosha. Maana unapenda vitunguu wewe.
Mbona umekuwa mnyonge ghafla mke wangu?
Kwa sababu unaondoka.
Lakini si unajua kabisa kama naondoka leo.
Hivi hakuna uwezekano wa kufanya mambo yako
Yaani hiyo deal tunayofuata huko ni deal muhimu sana ambayo itatusaidia mimi na yeye katika maisha yetu. Sawa. Na mimi kule nakwenda tu wale wenye kampuni kwenda kuniona nisaishiane nao mikataba, after hapo nirudi hapa Abdul aje asaini. Kwa hiyo kila kitu kitafanyika hapa hapa Tanzania. Na siendi kukaa muda mrefu. Nivumilie tu baby, wiki moja.
nyingi sana.
Najua unanipenda na mimi pia nakupenda mke wangu. Lakini amini kwamba bila kazi hakuna maisha. Umeelewa? Nataka tufurahi, nataka uenjoy, tuwe na nyumba nzuri kama hivi. Yote ni kwa sababu ya kazi. Sawa? Kwa mimi naomba yani usiwe na wasiwasi na hilo. Mbona tumeenjoy jana, umefurahi, umerelax mpaka dakika ya mwisho. Mpaka sasa hivi sijatoka hata ndani, namsubiri Abdul mpaka sasa hivi sijatoka ndani. Bado tu amua kujeshi na mimi.
Sasa hapa usiku kitokea tatizo, haya naumwa. Nitamtegemea na nitampigia nani simu kuja kunisaidia.
Mke wangu, hivyo vitu vinakujaga automatically. Mimi naamini afya yako iko safi, na kama utakuwa unaumwa yupo Obama, na kama tatizo linazidi kuwa kubwa mpigie simu Abduli. Abduli mimi ni kama ndugu yangu. Abduli kuiangalia familia yangu yeye ni it's okay, au ni tabu.
Basi wakaa wiki moja tu.
Ni wiki moja tu mke wangu, usihofu, niamini.
Sitaki kukuangusha bwana.
Sawa. Swali. Nimsaidie mama kidogo.
Shem twende.
Ndugu yangu, kama hivi.
Eh. Sawa sawa.
Nyumba hii.
Basi nipo.
Hapa naomba bwana wewe unaangalia bwana.
Hakuna tatizo, kila kitu kitakuwa fresh.
Sawa bwana. Maki najua yule bwana yupo pale Obama, lakini kidogo mambo mengine nakutegemea kidogo hapo.
Eh. Sawa, hamna tatizo. Wewe nenda kafanye kazi fresh, kuwa free.
Sawa bwana. Au sio?
Eh. Kuwa free, kila kitu tutafanya vizuri.
Tuko pamoja. Haina shida. Obama. Basi kama hivyo. Basi yangu, tuombeane heri. Wiki moja sio nyingi. Haya.
Obama.
Mama amekuzoea.
Sana. Yaani yule mimi ni mdogo wangu kabisa. Ndugu yangu bwana, maana si unajua tena tumeambia wenyewe nini. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Na tutawasiliana tu, au sio?
Anaonekana sasa.
Hapo ukija huku unamaliza.
Sawa. Basi hamna tatizo.
Okay. Bye mama. Okay, tutawasiliana basi.
Asante.
Take care sana. Sawa? Haya.
Asante. Du. Leo kweli siku yangu leo.
Bwana.
Ngoja kwanza kabla sijakaa. Obama yuko.
Ah. Bwana umeshaanza kuogopa.
Ngoja kwanza, siogopi mimi.
Wewe mwanaume unaogopa nani? Unaogopa Obama?
Ngoja kwanza, tulia. Simu inaweka hapa. Na funguo. Leta kwanza mguu wako hata niguseguse tu. Carlos hayupo leo, acha tu enjoy. Umeelewa?
Afu una tabia mbaya, mwenzio kaondoka unajivikisha kila kitu.
Sasa mimi ndo baba mwenye nyumba hapa sasa hivi. Wewe ukipata matatizo unamshtakia nani? Eh? Carlos mwenyewe akipiga simu tu sasa hivi hapa.
Nakupigia simu hata kama ni usiku. Usiku saa 8 baba unakuja.
Umeelewa? Abduli vipi? Home fresh fresh. Umeelewa?
Hapo mambo yako hujasahau tu.
Siwezi kusahau. Umeelewa? Vipi?
Safi.
Ehe. Yaani nimefurahi leo wewe. Acha tu.
Umeshaanza kuota mvi.
Hizi mvi lazima una.
Kwa sababu gani? Umeshaanza kuzeeka. Kale kamefika.
Umeonaje lakini mziki wake?
Kamefika. Hapo mambo yako wewe. Vipi? Hii nilikuwa nimekumisi jamani.
Siku nyingi. Sasa nini ulikuwa unatetea kiburi?
Hapo umenikosea sana jamani. Umenikosea sana. Umeona ndevu.
Eh?
He, unajua umeshaanza kupata mvi.
Umeona? Mimi wa leo kwani au umesahau?
Mwenzangu sasa hivi unaitwa babu.
Au umesahau? Ngoja kwanza nikukisu.
Ah.
Da, umenikumbusha mbali sana ujue.
Yeah.
Eh, unanikumbusha mbali sana.
Mimi ndo sitaki kabisa kukumbuka kwa sababu nikikumbuka nitaanza kulia hapa.
Inabidi ukumbuke bwana. Au vipi? Eh.
Nikumbuke alafu bora tu yaanze ya upya.
Eh, tusianze upya vipi sasa? Sema tuendeleze. Umeona? Tunaendelea kama zamani.
Tutaendeleza lakini kwa kujibaibu.
Ah, jamani.
Hivi wewe unataka kunichekesha?
Umeona? Njoo basi, njoo kwanza hata kitu kidogo tena. Siku nyingi ujue. Vitu kama hivi mimi kwangu yaani adimu.
Hivi hivi kwa mfano sasa.
Eh.
Ndio ni ndugu yako, si ndugu yako, si rafiki yako, mnajua mlitoleana wapi mpaka mkaamua kunioa. Anakuja ghafla, utafanyaje?
Au maswali mengine tu ya sawa.
Ah, ndio tunasibia tu mfano.
Hapa tunazungumza mambo yetu.
Maana
Ngoja kwanza nikuulize swali lingine. Obama yuko wapi? Unacheka mimi nakuuliza Obama yuko wapi wewe unacheka.
Unamwogopa?
Simuogopi, nimekuuliza tu.
Obama mimi sijui. Mimi mwenyewe tumetoka nje. Sasa mimi nitajulia wapi?
Eh. Dana.
Diana atakuwa amelala sasa.
Wote. Kwa hapa sisi tunajiachia, tusogea basi. Eh?
Niachie mwenzio nimechoka.
Una ndevu sasa hivi.
Shakuwa.
Kitambo ujue.
Na mimi nakusumbua. Nikuulize swali.
Eh.
Na
Vipi?
sikiza.
Nitakupigia simu.
Mbona ghafla sasa hivi wakati tuko tumetulia kabisa hapa?
Yaani nikikwambia hivyo basi ujue nina maana yangu. Sawa.
Haya bwana.
Nikusindikize. Dana.
Be.
Mambo.
Poa.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwepo
Nimekuona pale umesimama muda mrefu.
muda mrefu hasa na nimeona kila kitu nilichokuwa nakifanya. Ndio. Siku zote hizo unakaa hapo unanisema mimi. Hivi wewe ndo kwanza sijui hata matokeo hayajatoka, ushaanza kuweka mikope, ushaanza kuweka minywele, mara sijui uko hivi, unanisema kila siku. Nikasema kila siku dadangu ananisema ngoja nibadilike. Nikatoa mimi mikope yangu mama, mpaka saizi gundi bado ipo hapa. Nimetoa minywele yangu sasa imebaki na vinywele vyangu hivi mwenyewe visivyokuwa na afya. Leo natoka, yani mpaka nimedua, manake nikabaki nimekaa tu hivi, mijicho imenitoka hivi. Dada, kweli wewe ndo unayafanya hayo nyumbani kwako kwa shemeji. Alafu mmerelax kabisa wenyewe mnapigana mpaka makisi. Ngoja kwanza. Kwani wewe na Abduli kuna nini kinaendelea?
Sasa baba, kuna huyu msichana anaitwa Cleopatra, unamfahamu?
Asante mamangu.
Lipstick hiyo shuti imekolea mwanangu.
Asante mamangu.
Kaka naona una muhuri kwenye shavu.
Wapi?
Hiyo lipstick hiyo.
Wapi sasa?
Ndugu yangu, au shemeji leo kafanya vitu.
Na uko airport huko, naona lipstick yote mwanangu imeisha. Naona ulikuwa unafurahi kweli kumwona mume wako eh.
Umetoka asubuhi umekwenda wapi? Kingine kinachoniumiza kichwa, nimemkuta Abduli ana lipstick. Then wewe kumbe pia ulitoka umeweka lipstick. Sasa hivi huna chochote hata dalili ya lipstick, imekuwaje?
Princess mzima anakuwa kijajaja hata sijapendeza manywele.
Siri mfano wa jipu jitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka.